Serikali ya kaunti ya Embu imepokea madawa ya thamani ya shilingi milioni 42 kutoka kwa shirika moja ili kusambaza kwa hospitali za kaunti hiyo. Katibu wa idara ya huduma za matibabu Jane Kirimi alisema madawa hayo yalipokelewa kutoka kwa shirika la Mission for Essential Drugs and Supplies yanaambatana na mahitaji ya kila hospitali za umma za kaunti hiyo.
Na imefika leo asubuhi, na hizi madawa ni kuongezea madawa iliyofika last week ambayo tulipeleka kule sub county ya Manyatta ambayo ilikuwa inagharimu 12 million, na sasa hii imekuja siku ya leo tunapeleka katika sub county yetu ya Runyenjes ambayo inagharimu 12 million. Kuna ile itaenda sub county ya Mbeere South ambayo inagharimu milioni 5, na kuna ile inaenda kule Mwea Ward ambayo inagharimu milioni 3, na kuna ile tayari tulianza kusambaza last week on Friday ambayo inaenda Mbeere North inagharimu milioni 8.
Akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Embu, Karimi alisema madawa hayo yatasambazwa mara moja ili kukabiliana na uhaba katika hospitali za kaunti, akiwataka wawakilishi wadi na maafisa wakuu wa afya wahakikishe hakuna madawa yatakayopotea wakati wa shughuli ya usambazaji.
Na hiyo madawa yote inaenda katika facilities zetu zote kaunti mzima. Kwa hivyo tumefanya mpangilio kamilifu wa kupokea hizi madawa katika mahospitali zetu, ambayo kuna wale wawakilishi wametoka county, the County Health Management Team ambayo inaongoza hii timu ya kupeleka hizi madawa katika facilities zetu.
Kutokea kaunti ya Machakos, serikali ya kaunti imepokea madawa ya thamani ya shilingi milioni 1.7 kusambazwa kwa hospitali za kaunti. Waziri wa afya wa kaunti Daktari Daniel Yumbya akisema hospitali nyingi za kaunti zinakabiliwa na uhaba wa madawa kutokana na taratibu ndefu za kupokea madawa kutoka kwa shirika la KEMSA.
Lakini nataka kuhakikishia wananchi wa Machakos madawa tumelipa KEMSA last week Friday, na tumewasiliana na KEMSA asubuhi ya leo, tumewasiliana na wao jana kwamba wametuweka kwa poleni ambayo madawa yanapakiwa kwa magari, na ifikapo mwisho wa wiki ama ifikapo mwanzo wa wiki ijayo madawa yataweza kupelekwa katika vituo vote vya afya. Kwa hivyo
Dr. Yumbya alizungumza hayo wakati akipokea madawa kutoka kwa muhisani, huku akiwahakikisha wakazi kuwa serikali ya kaunti ya Machakos itafanya kila iwezalo kupeleka madawa katika hospitali za umma za kaunti. Fredrick Wambua, Undugu TV.